Kwenye somo hili tunachokifanya ni kulitazama kanisa kupitia vielelezo kadhaa. Kielelezo kikuu tutakachokitumia ni kanisa kama dirisha. Lakini nataka kwanza kwa kuangalia makanisa yetu ya kiinjili kwa namna yalivyo ulimwenguni kote. Na tuangalie andiko ambalo sote tunalifahamu sana. Fungua Biblia zenu Warumi 1 mstari wa 21. Na uangalie kwenye kioo hiki na usome pamoja nami. Hiki ndicho Paulo ambacho amesema katika mstari wa 21 wa sura ya kwanza. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala kumshukuru, bali walipoteza katika uzushi wao, mioyo yao yenye ujinga ikawatia giza. Sio habari njema sana. Sio habari njema hata kidogo. Lakini tunachotaka kufanya ni kuangalia upi ni mtazamo wa Mungu kwa mtu huyu aliyeanguka. Na tukiangalia kwenye picha pale, tutatumia picha ambayo kimsingi inaonyesha mwanadamu na dhambi zake. Kielelezo kidogo ambacho kimekuwa bendeji kuzunguka kichwa chake, mtu huyu analia. Amevunjika mkono na miguu. Hali mbaya. Na mtu huyu anawakilisha wanadamu katika dhambi zao. Lakini tunataka kuuliza swali, je, upi ni mtazamo wa Mungu kwa mtu huyu na uasi wake? Tutaenda kuangalia maandiko kadhaa ili kujua mtazamo wa Mungu kwa mtu huyu. Tunaona mtazamo huo katika maandiko mawili, Yohana 3 mstari wa 17, kwamba Yesu hakuja kuhukumu bali kuokoa. Na kisha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11. Tunaona kwamba tunapaswa kuwa na mitazamo sawa na ilivyokuwa ndani ya Kristo alipokuja kwa ajili ya ufufuo katika mwili. Kwa hiyo upi ni mtazamo wa Mungu kuelekea uumbaji huu ulioharibika? Uumbaji huu ulioharibika kikamilifu, lakini uumbaji ukafanya dhambi, ukawa umehasi. Nini mtazamo wa Mungu kwake? Tunaona katika eneo hili maandiko kadhaa, maandiko 6 ambayo kimsingi yanatuambia ipi ilikuwa nia ya Mungu kwa mtu huyu kwa siku zijazo. Isaya 11 mstari wa 4 mpaka 9 inatuambia kwamba nia ya Mungu kwa mtu huyu ni kwamba hatimaye katika siku zijazo hakutakuwa na njaa, kwamba kutakuwa na amani na utele, hakuna vita, chakula cha kutosha. Shalom. Hilo ndo kusudi la Mungu. Kisha tunatazama katika Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 4, tunaona kwamba wale ambao Yesu anawakomboa watapata fursa ya kushiriki katika upatanisho toka uharibifu, si kwa mwanadamu pekee, bali pia kwa uumbaji wote. Kwenye Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 4 tunaona kuwa hapo baadaye mipango ya Mungu ni kutuandalia makao. Na tunajua kutokana na mabadiliko kwamba atatuandalia makao sasa hivi. Wow, itakuwa sehemu nzuri sana. Katika Warumi 8 mstari wa 21 tunaona kwamba viumbe vyote vitakuwa huru kutoka katika uasi. Hakuna tena tsunami, matetemeko ya ardhi. Wow, kipekee sana. Na kwenye Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, hakuna machozi, hakuna kifo, hakuna maumivu. Hii nia ya Mungu ambayo ni nzuri sana kwa ajili yetu siku zote. Kisha tunaona katika Mathayo 19 mstari wa 28, Yesu hatimaye atarudi kama mfalme. Hiyo ndio habari njema kuliko zote. Muumba wetu mwenye upendo aliyeumba ulimwengu mkamilifu anakwenda kurejea kwetu kama mfalme anayetawala. Wow. Je, hii sio habari njema? Ni habari njema sana. Ngoja nikusimulie hadithi.
Nilipoanza huduma ambayo tunaongoza mwaka 1980, niliweza kutembelea Lima, Peru. Kulikuwa na kijana ambaye nilisikia habari zake na nilijua kwamba alikuwa huko. Na aliniambia tulipokuwa tukizungumza, je, tunaweza kukutana tukapata chai tukazungumza pamoja? Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tuliketi kwenye meza moja ndogo kama hii kupata kahawa. Jina lake lilikuwa Rudi. Rudi Kaisal. Na akasema, Bob, mimi nilikuwa mkomunisti. Nililelewa katika nyumba ya Kikristo. Familia yangu walikuwa waumini wa kanisa la Kiprotestanti. Walikuwa na Biblia kubwa sebuleni ambayo haikuwahi kufunguliwa. Baba yangu alikuwa anafanya biashara. Tulikuwa na hali nzuri kifedha kama familia. Na kama kijana nilikuwa na wasiwasi kuwa familia yangu haikujali wala hata kutambua, achilia mbali kujali, idadi kubwa ya watu kwenye jiji letu ambao walikuwa maskini wa kupindukia. Hii ilinisumbua sana. Siku moja baadhi ya vijana wa kikomunisti walikuja shuleni kwetu. Wakazungumza nasi kuhusu falsafa zao. Falsafa yao kuwafikia maskini na hata kutaifisha mali za matajiri ili waweze kugawa mali zao kwa maskini waliokuwa wakiishi kwenye makazi duni. Nilivutiwa na hilo na nikajiunga na chama cha kikomunisti. Nilijifunza kwa haraka na hivyo nilizishika na kuzielewa falsafa zao, nikawa kiongozi wa kanda. Na siku moja, labda mwaka uliofuata, kuna kundi lilikuja shuleni kwetu kuonyesha filamu ya Yesu. Nilikasirika sana kwa sababu nilijua mambo yote juu ya Yesu hayakuwa ya kweli. Na walikuwa wanazungumzia juu ya Yesu kama mtu anayejali umaskini. Nilijua haikuwa kweli kwa sababu wazazi wangu walikuwa Wakristo na hakika hawakujali maskini. Lakini nilipofika nyumbani nilitamani kujithibitisha kwamba hii si kweli. Nikaenda kuchukua Biblia kubwa tuliyokuwa nayo kama pambo la meza ya kahawa. Nikapuliza vumbi kwenye jalada lake na nikafungua kitabu hiki. Na ikatokea nimefungua kitabu cha Yohana na nikaanza kusoma. Na nilipokuwa nikisoma, kulikuwa na kitu rohoni mwangu ambacho kilinifanya nifikiri, itakuwaje kama huu ni ukweli? Vipi kama kweli kuna mtu aliyekuwa anaitwa Yesu? Na vipi kama ni kweli aliishi jinsi hii? Nilichokuwa nikisoma kiliongelea jinsi alivyokuwa anaishi. Na kadri nilivyosoma, kulikuwa na kitu fulani rohoni mwangu ambacho kiliniambia, labda huu ni ukweli. Nikaanza kuhoji kile nilichokuwa nikijifunza kama kijana wa kikomunisti. Na hivyo nilipiga magoti na nikatazama juu mbinguni, nikasema, Mungu, kama wewe ni halisi na kama Yesu ni halisi, nataka kumfuata yeye. Na kitu fulani kilitokea. Sijui ilikuwa ni nini, lakini nilihisi kama wow, Yesu ni kweli. Kwa hiyo nilitoka mara moja nikaanza kutafuta kanisa ili kujifunza kuhusu Yesu, jinsi alivyo, jinsi anavyofanya kazi, mpango wake kwa ajili ya maelfu, makumi ya maelfu ya watu maskini waliokuwa wakiishi nje ya jiji langu katika vibanda visivyo na maji salama, hakuna vyoo, ajira chache mno. Na kanisa hili lilinifundisha jinsi ya kufanya uinjilisti. Hivyo nikawa mzuri sana kwenye kujifunza. Na nilipokuwa tayari, wakasema sasa upo tayari kwenda mitaani, nami nikafanya hivyo. Nilijaza vipeperushi mfukoni na kupanda basi nikaenda hadi vijiji vya mbali kidogo ya jiji. Kisha Nikashuka kwenye basi na nikaanza kutembea kuingia kwenye vijana. Ndipo nilipomwona kijana alikuwa amesimama akiegemea ukuta wa nyumba na kumsogelea. Nikasema, halo, jina langu ni Ruby. Alinitizama. Kwa kweli hata hakuniangalia, alikuwa anatizama tu chini. Akasema, halo, mimi ni Juan. Nikasema, Juan, unafanya nini hapa? Alisema, unamaanisha nini kusema ninafanya nini hapa? Sina kazi. Nikasema, unajua nini? Ninamjua mtu ambaye anakupenda sana na anaweza kukusaidia kutafuta kazi. Alisema, ninadhani wewe ni mmoja wa wale watu wa Yesu. Nikasema, Yesu ndiye mtu ninayemzungumzia. Anaweza kukusaidia Juani. Anaweza kukusaidia kupata kazi. Akasema, tazama, nina njaa. Sihitaji mambo yako ya kutaka kunigeuza kuwa Mkristo. Aliposema nina njaa, nilikumbuka kwamba kanisani nilijifunza Yesu ni mkate wa uzima. Nikatoa kipeperushi mfukoni na kumkabidhi. Akasema, simuhitaji Yesu wako, nahitaji mkate. Nikasema, lakini Yesu ndiye mkate wa uzima, angalau pokea. Alinyoosha mkono na kupokea. Kisha akakichana vipande vidogo, akakikunja kipeperushi, kakikunja kunja vipande vya kipeperushi changu mkononi, na kisha kakiweka mdomoni na kuanza kutafuna sana. Kisha akavitafuna vya kutosha, na alafu baadaye akavimeza, huku akinitazama machoni na kusema, nimekuambia simuhitaji Yesu wako, nahitaji mkate. Wakati akinieleza hii simulizi, alikuwa analia. Nikauliza, sasa ukafanya nini? Akasema, nilirudi kanisani kwangu na kuwaeleza kuwa walivyonifundisha havifanyi kazi. Nikawa na vijana kadhaa ambao walikuja kuwa rafiki zangu wa karibu. Tunazungumza kuhusu uzoefu wangu wa kujaribu kwenda mtaani kufanya uinjilisti. Kwa hiyo ikawaje? Akasema tulijipanga. Tukaanza kupika mkate. Tukatengeneza mkate. Kisha tukarudi kwenye basi. Tukaenda na vipeperushi vyetu na mikate. Tukaenda kwa kukutana na watu na kuwaambia Yesu anawapenda na ametutuma hapa na mikate hii kwenu. Mnajua dunia inatizama. Sio mtu fulani ambaye anaitwa Yesu ambaye hajawahi kumsikia, ila wana na hawatafuti ujumbe ambao makanisa mengi hutoa. Habari njema, siku zijazo Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Siku ukifa utaenda mbinguni, utakuwa naye. Kisha wanasema, unajua nini? Mume wangu ni mlevi kupindukia na ananipiga sasa. Ina maana Mungu hana habari njema kwa ajili yangu sasa? Kijana wangu anatumia madawa ya kulevya. Ina maana Mungu hana habari njema kwa ajili ya mwanangu leo? Dunia wakati mwingine inatutizama kama Wakristo na kusema, mnazo kila aina ya habari kwa siku zijazo. Vipi kuhusu leo? Hivyo katika mapumziko nataka niwaulize. Mjiulize nyie wenyewe kwa wenyewe swali hili. Hivi Mungu anazo habari njema sasa? Na kama anazo, hiyo habari njema itakuwa ni nini?